Mimi naitwa Masoud Kipanya, Alhabib Masoud Kipanya. Vyeo vyangu vingine sitovitaja, lakini ni wengi tunafahamiana kwa kiasi fulani kwa kazi ambazo nimekuwa nikizifanya. Leo niko hapa kwa ajili ya kukukaribisha kwenye mashindano makubwa sana ya kuhifadhi Qur'an. Mashindano haya ni makubwa barani Afrika. Mashindano ambayo yamefanyika kwa miaka kadhaa, na mimi kwa mwaka huu nimepata bahati ya kushiriki kukukaribisha. Miaka mingine yote wenzangu wamekuwa wakikukaribisha, hususan wenyewe Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nuruddin Kishk wamekuwa wakikukaribisha, lakini na mimi nimepata nafasi mwaka huu ya kukukaribisha katika mashindano hayo makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an kwa bara la Afrika. Na mwaka huu sasa kuna ongezeko jingine sana, kuna washiriki maalum ambao wanakuja kutoka katika mabara matatu duniani. Kuna watu watatoka katika bara Amerika, kuna watu watatoka katika bara la Asia na kuna watu ambao watatoka katika bara la Ulaya. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika mashindano haya. Kwa mwaka huu ni tarehe 9 Jumapili mwezi wa 4. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mwenyewe insha Allah biidhnillah nitakuwepo katika mchana huu mzuri sana ambao tunakwenda kushuhudia zawadi nyingi zikitoka, lakini tunakwenda kushuhudia namna ambavyo vijana wadogo walivyohifadhi Qur'an, kitabu chetu ambacho ndicho kinachotuongoza sisi Waislamu. Kwa hiyo nakukaribisha sana Jumapili katika uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru mapema, karibu sana. Huwa hakuna kiingilio, unafahamu. Tukifika pale tunakwenda kupata mapenzi, mahaba kupitia Qur'ani ambayo itakuwa inasomwa pale na vijana kutoka maeneo mbalimbali. Nimekuambia kuna mabara matatu ambayo yanakuja kama washiriki maalum kutoka Asia, Ulaya na Marekani. Lakini kwa Afrika ni Afrika yote washiriki wanakuwa wanafika. Mimi naitwa Masoud Kipanya, kwa mara nyingine tena nikukaribishe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.